Ndiyo, nimechanja na niko vizuri. Labda kama wewe bado hujachanja na nenda kachanja, lakini nakushawishi kwamba kajichanje, maana mpaka sasa hivi nimeshachanjwa na najisikia vizuri. Mimi naitwa PASCHAL Mashamba, ni afisa TEHAMA lakini nafanya kazi ya afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Leo niko hapa kwenye kituo cha afya Kahangala kwa sababu ya kupata chanjo ya Uviko 19. Nimeamua kuja kufanya hili jambo kwa sababu ya mambo makuu matatu. Kwanza, ninakubali kwamba ugonjwa upo. Sasa nikishakubali kwamba ugonjwa upo, napingana na ule upande wa pili ambao unasema kwa ugonjwa haupo. Lakini cha pili kutokea kwenye hilo ni kwamba kama basi najua kwamba ugonjwa upo, basi natakiwa niende kwenye njia sahihi ya maamuzi juu ya ugonjwa huu. Maamuzi sahihi ni kuchanja. Sasa tangu chanjo hii iletwe halmashauri yetu ya wilaya ya Magu, mimi kama afisa habari, afisa TEHAMA, nimekuwa nikihamasisha sana watu kuchanjwa. Mpaka sasa ninavyozungumza ni watu wengi sana wamechanjwa, lakini japokuwa nilikuwa bado nina hofu juu ya madhara yanaweza kuwa ambayo yalikuwa yanasemwa na yanayosema kwamba anaweza kumpata mtu ambaye amechanja. Sasa nataka nikuzidishie mwandishi habari kwamba pamoja na kwamba nimeshuhudia mtu wa kwanza akichanjwa ambaye ni DC na watu wengine wote ambayo yote yalikuwa yanasemwa juu ya madhara anaweza kuyapata, anaweza kumpata mgonjwa ambaye mtu ambaye amechanjwa, sijashuhudia hata moja. Kwa hiyo naamini ya kwamba yale yote ambayo yanasemwa kwamba ni madhara au maudhi ambayo yanaweza kumpata mgonjwa au Mtanzania ambaye amechanjwa kwamba yangeweza kutokea, nimekiri ya kwamba kwa muda wote watu wote ambao mimi nimekuwa nikiambatana nao waliochomwa chanjo hii na wale wote ambao na washuhudia wakichanjwa na wenye hofu, hakuna hata mmoja aliyepata madhara baada pana. Kwa ushuhuda wangu nashuhudia kwamba ugonjwa upo na watu wanakufa kweli, lakini wale ambao wameshapata chanjo wana kinga kubwa sana ya kufanya nini? Ya kutopata magonjwa. Kwa hiyo na mimi sasa kwa niaba ya wabishi wenzangu, lakini watu wengine ambao walikuwa hawaamini ya kwamba ugonjwa huu au chanjo hii inaweza haileti madhara yote kwa mtu yote anayechanjwa, basi nawathibitishia kwamba kama mimi nimechanjwa, ambaye nimekuwa nikishuhudia wanaochanjwa na kwa hiari kwa muda wote huu hawana madhara, na mimi nawahakikishia kwamba Watanzania wote tujitokeze kuchanjwa.
Kwa majina anaitwa Ayubu Yakubu Kikoti, ni muuguzi kituo cha afya Kahangala. Kwa kweli leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata afisa TEHAMA wa wilaya amekuja kuchanja kituoni kwetu. Kwa hiyo tumempokea na tumemchanja. Chanjo ipo, tunaendelea kuchanja. Chanjo haina madhara. Kwa niaba ya kituo na kwa niaba ya serikali, naomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Ingawa kwa sasa mwitikio umekuwa mkubwa, lakini tunaomba wafike wachanje na haina madhara yoyote. Watu wamekuja wamechanja na wamethibitisha kuwa hawajapata madhara ya aina yoyote. Karibuni sana, tunaendelea kuwachanja watu wote kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Naitwa Peter Magesa, mimi ni afisa afya, niko kwenye timu ya uhamasishaji ugonjwa wa Uviko 19. Nimekuja hapa Kahangala, nimeambatana na afisa TEHAMA kwa ajili ya kuja kuchanja. Huyu afisa TEHAMA ni mtu muhimu sana ambaye tumefanya naye kazi katika halmashauri yetu. Tumekuwa tukipita naye kwenye vijiji kuhamasisha kwenye mikutano ya hadhara. Mimi nilijua wazi kabisa kwamba huyu afisa TEHAMA ameshachanjwa tayari, lakini nashangaa baada ya kuniambia kwamba sijachanjwa, naomba sasa unisindikize tukachanjwa afisa afya. Nikashangaa, nikasema kumbe kuna miamba imejificha sehemu tu, lakini haijaweza kupata chanjo yoyote. Ila nampongeza sana kwa uamuzi mzuri aliyoamua kuuchukua. Hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba Watanzania sasa tuamke, hasa watumishi wa serikali, twende tukapate chanjo. Chanjo ni salama, chanjo haina matatizo. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa kwamba kupitia njia aliyoitumia afisa TEHAMA, basi na sisi kama wataalamu wa afya tutaendelea kuhamasishana tuendelee kuchanjwa, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii yetu iendelee kuchanjwa bila wasiwasi yoyote. Hii ni ishara moja kuonyesha kabisa kwamba zoezi limekubalika na linaendelea vizuri. Katika hilo ninampongeza sana afisa TEHAMA.